Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, karibu katika siku nyingine kwenye kipindi chetu cha Mkono wa Bwana, kipindi kinachokupa nafasi ya kusikiliza hadithi za watu mbalimbali, kile walichopitia kwenye maisha yao mpaka kuja kusema kwamba hapa kwa kweli isingekuwa mkono wa Bwana nisingetoboa, Waswahili wanavyosema.
Mm,
Upo nami Rebecca Dennis katika kipindi hiki kama mtangazaji wako, na siku ya leo nipo naye kaka Wisley. Karibu tena.
nashukuru sana.
Siku nyingi zimepita.
Ni kweli siku nyingi zimepita lakini Mungu ni mwema, leo tena nimekuja.
Kabisa kabisa, shukrani kwa Mungu.
Mm, amen.
Sasa Wisley, leo tuna kitu kizuri, lakini sasa kabla hatujaingia kwenye hiyo hadithi ya siku ya leo, naomba tupatie ombi.
Mm. Basi Mungu wetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe sana. Kwa ushuhuda huu muweke mtu mmoja huru katika jina la Yesu, amen.
Amina. Haya, hivi kwanza nikuulize, ile safari yako ya uchungaji bado inaendelea ama umesimama kwanza?
Mm, ndiyo. Ile haiwezi kukata.
Bado safari inaendelea.
Ile bado inaendelea na matumaini bado ni yale yale, na hata sasa hivi hapa currently ninapoongea tuna effort kule Kimara kule kanisa la Kilungule, mimi ni moja ya wahudumu pale.
Matumaini bado ni yale yale.
Kwa hiyo bado nipo shambani mwa Bwana, siwezi kuchepuka.
Amina. Hauna namna.
Sina namna.
Yaani hautakiwi.
Yani hasitakiwi na sina mpango wa kuchepuka. Kwa hiyo nipo kwenye barabara hiyo.
Amina. Amina.
Mm.
Sasa Wisley, siku ya leo ni wakati tunaongea uliniambia kwamba kuna sakata lilimkuta ndugu yako ambaye ni mjomba wako kama baba.
Naam, ndio ni baba.
Okay, sawa.
Mm.
Baba mkubwa, baba mdogo.
Baba mkubwa.
Okay. Na ni kitu gani hasa kinachofanya mpaka siku ya leo uamue kusema kwamba leo inafaa nitoe ushuhuda huu kwa ajili ya ndugu yangu, maana kama isingekuwa Mungu kwa kweli nisingekuwa na kitu cha kusema asante.
Mm. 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 Ujue kuna jambo kubwa ambalo nimejifunza katika maisha, na jambo hili ni kwamba shetani ni mtesaji. Yaani ndivyo ambavyo shetani anapenda hivyo. Shetani hapendi kuona watu wakiwa huru, hapendi kuona watu wakiwa wanafanikiwa. Na moja ya jambo kubwa ambalo shetani anafanya ni kuandaa mitego ya kuwaweka watu wa Mungu katika hatia na kuwaweka kizuizini. Kwa hiyo jambo kubwa ambalo limenifanya leo niseme juu ya jambo hili ni kwamba hakika yuko Mungu mbinguni ambayo yeye anatoa haki. Ninaamini ya kwamba moja ya watu ambao wanatutazama hapa, kuna watu ndugu zao wako magerezani kwa kuonewa, kuna watu ambao wana kesi mahakamani sasa hivi kwa kuonewa, na wengi wanalia kwa sababu za namna hiyo. Lakini ushuhuda huu wa leo utamfanya mtu mmoja ajue ya kwamba Mungu yupo, Mungu anatoa haki na Mungu hafurahii kuona watu wake wakionewa.
Lakini sasa kuna kipindi Mungu huwa anaruhusu jambo litokee.
Mm, mm, mm.
Sawa, hapendi watu wake waumie, lakini kuna ile kuruhusu jambo limtokee yule mtu wake ambaye ehe.
Jambo litokee. Yule mtu Ni kweli kuna muda ambapo Mungu anaruhusu jambo litokee, lakini nilichojifunza ni kwamba Mungu akiruhusu jambo litokee kwako ni ili watu fulani watiwe moyo. Yaani tafasiri yake ni kwamba kwa mfano ushuhuda huu ambao ninautoa, yule aliumia sana, lakini sasa ninaamini kuna watu wanapitia hali hiyo sasa hivi watapata nguvu ya kuendelea kwamba kumbe hata katika hili Mungu yupo.
Okay.
Lakini sio kwamba eti Mungu anafurahi watu wakiumia, ila akiruhusu ni kwa sababu zake ambazo unaweza ukawa unazijua au hauzijui.
Kwa hiyo lengo la leo ni kukumbusha mtazamaji kwamba pamoja na kuwa ni mtu wa Mungu, lakini kuna wakati ambao Mungu anaruhusu jambo litokee kwa niaba ya yeye kufundisha aidha.
Mm. Yeah. Aha. Aha. Ehe. Kitu fulani. Mm.
Okay, sawa. Sasa tuelezee ni nini hasa kilimkuta baba mkubwa.
Mm. Miaka kadhaa iliyopita anaitwa Isaki Irigo, anaitwa Isaki Irigo na huyu mtu ni mchungaji.
Kwanza baba mkubwa anaitwa nani? Okay.
Kando ya kwamba ni baba, ni mtu wa karibu kwetu, ni mtu ambaye ujue mtu anaweza akawa mzazi lakini sio, hamna ule ukaribu.
Sio karibu.
Kwa hiyo ni mtu wa karibu, lakini pia
Ni ndugu undugu lakini pia kiroho.
hata katika imani, lakini pia ni mtu ambaye hata katika Kanisa letu la nyumbani, kwa sababu tunaishi nayo huko Dar es Salaam, lakini hata katika kanisa la nyumbani watu wanamshuhudia ya kwamba ni mtu mwema kutokana na mchango wake ambao anaotoa katika kanisa.
Okay. Mm.
Kwa hiyo huyu ndugu alipata kesi, na kesi ambayo aliipata ni kwamba amebaka mwanafunzi. Ujue unaweza ukapata kesi ya kuiba dagaa, ya kuiba mchicha wa mtu, so unaona, lakini hii ni kesi ambayo ni kosa la jinai.
Mhm. Mm. Mhm. Yeah.
Ni kesi ambayo ikithibitika ya kwamba umefanya hivyo, kwa ufupi ni kwamba unateketea, yani umekwisha na habari yako haipo tena.
Imeisha. Mm. Maisha yako yameishia hapo. Mhm.
Na ujue kuna mambo ambayo mtu fulani ukiambiwa ameyafanya unasema yes. Ujue kuna mtu anafanana na kitu fulani, yani ukiambiwa huyu mtu amefanya hivyo unasema itakuwa ni kweli bwana, wamsingizi.
Na kitu alichofanya. Awamsingizie. Lakini saa zingine Waingereza wanasema looks deceive, yani usimuone mtu jinsi alivyo.
Ni kweli, lakini pia kinachoonekana nje mara nyingi kina reflect kilichopo ndani. Kwa hiyo hilo lipo, lakini pia kuna ukweli ya kwamba kuna jambo lingine ukiambiwa mtu amefanya unasema yawezekana sio kweli.
Okay. Mm, mhm.
Kwa hiyo lakini tuachane na hilo.
Mhm.
Alipata kesi hiyo, na kesi hiyo alivyoipata ikapelekwa kwa vyombo vya sheria, na ilivyopelekwa akahukumiwa kifungo cha miaka 30.
Mm.
So unaona sasa mambo yanavyokuwa hapo.
Yeah, maisha yani unatoka ni mzee hata ukitoka.
Kwa hiyo yani from there onward maisha sasa ni kwamba hayapo tena. Na nadhani sasa hivi huyu ni mtu wa miaka 60. Kwa hiyo tukiongeza miaka 30 ni kwamba ni miaka 90.
30, 90
Kwa hiyo kwa lugha rahisi ni kwamba atafia jela, hatatoka, ni kifungo cha nini?
ya maisha.
Cha maisha. Lakini swali langu ni hili ya kwamba hivi kweli mtu ambaye amefungwa kifungo cha miaka 30 kuna neema katika hali ya namna hiyo? Kwa sababu ujue unaweza ukasema tuombe, lakini tunaweza tukaomba kabla hajafungwa.
Mhm. Haja ya.
Lakini sasa mtu ameshahukumiwa tayari yuko jela.
Yuko tayari jela.
Hivi kweli kuna kitu ambacho kinaweza kikafanyika tena?
Kinaweza kufanyika. Mhm.
So unaona hapo mambo yanavyokuwa. Lakini nikagundua jambo hili jana, nilisema mkutano fulani nilipokuwa ya kwamba wakati matarajio ya amani yanapokwisha ndipo ambapo amani inapatikana.
Yaani pale mwanadamu anapoishia ndipo Mungu anapoanzia.
Yani pale ambapo unaona kabisa ya kwamba from this point onward hakuna maisha tena, ndipo ambapo amani inapatikana.
Nimeshindwa. Mhm. Inaanzia.
Nimeliona hilo hata kwa mataifa mengi wanapogombana, yani pale ambapo mnaona sasa hivi mbona kama ndio hali sasa inakuwa mbaya zaidi, amani inapatikana muda ule.
Kuwa mbaya zaidi.
Kwa hiyo siku hiyo bado nilikuwa Kilimanjaro kule kanisani, tukatangaziwa ya kwamba mtu fulani ametiwa ndani, ametiwa hatiani kwa sababu hii na hii hapa. Kwa hiyo kanisa limuombee. Lakini kando ya kwamba kanisa limuombee, kanisa likatangaza ya kwamba twende mlima unaitwa Kwa Mwenda. Wakati huo baba yangu alikuwa mzee wa kanisa. Kwa hiyo twende mlima kwa Mwenda tukamuombee.
Mhm. Kabla tujaendelea, kwa nini kitu kikitokea watu wanakimbilia mlimani? Yaani ikitokea jambo very serious, yani linahitaji yani yale maombi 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 haswa, watu wanasema wakaombee mlimani.
Linahitaji yale maombi haswa. Wakaombee mlimani.
Kwani ukiombea nyumbani ama mkiombea kanisani ni Mungu hasikii ama?
Hapana, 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 hapana. Mungu anasikia katika mazingira yote. Mungu anasikia. Lakini pia nimejifunza Mungu anajali userious wa mtu juu ya jambo fulani alilonalo. Ndio maana kuna kitabu nimewahi kusoma kinaitwa Mlima wa Baraka. Ndio maana hata Yesu alienda Mlima wa Mizeituni. Ni sehemu ambayo unakuwa with the privacy with God.
Sasa hata nyumbani nako kuna hiyo privacy.
Ukaribu ambao unakuwa na Mungu.
Eh.
Sawa, ni kweli, lakini ujue ukiwa nyumbani bwana, unaweza ukasikia mtoto analia, ukatoka kwenye mawazo hayo. Lakini pointi ni kwamba tulienda kwenye sehemu ambayo tuko privacy na Mungu.
Mm. Mm.
Yani there is no another distraction ambayo inaweza kutokea.
Hamna distraction ya okay. Inatokea.
Ukipata mazingira ya namna hiyo, kuomba ni jambo jema sana kufanya hivyo.
Sawa. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo tulipotangaziwa pale kanisani, Wasabato sasa tukasema ujue ni kweli kuna Mungu. True, there is no doubt about. Kuna Mungu mbinguni ambaye anasikia. Lakini jamani, ni kumwombea mtu ambaye tayari ameshafungwa.
Ameshafungwa.
Ujue watu haya maombi mengine haya ni ya kumjaribu Mungu.
Namjaribu Mungu.
Sasa yani mtu ameshafungwa, alafu then unasema kwamba tunaenda kuomba.
Tumuombee.
Haya maombi mengine jamani, sasa mnaomba ili iweje?
Mnaomba ili iweje?
Nilikuwa ninasoma kitabu kimoja cha daktari mmoja anaitwa Aigin Soka, mchungaji ule mwanateolojia, kinaitwa Maombi na Maombezi.
Mm.
Yeye aliita kanisa ya kwamba watu waombe mlima ung'oke ulioko mbele ya kanisa ili kanisa lifunguliwe kuwe plain.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo kesho yake akaambia watu muje tuombe ili huu mlima ung'oke, kwa sababu Biblia inasema mkiwa na imani kama chembe ya haradali milima.
Mm.
Watu wakasema ni sawa, kweli Mungu yupo jamani, lakini ndio tuombe sasa hivi huu mlima uondoke huu, mbona yani ni kitu ambacho kama vile hakifanyaje, hakiwezekani.
Itaondoka. Lakini mlima hakiwezekani. Mm. Mhm.
Lakini kile kisa kinasema watu wakaja wachache sana, wakaomba. Ikafika saa 2 mlima upo, saa 4 mlima upo, saa 10 mlima, mpaka jioni bado mlima.
Mm. Kwa mpaka jioni inafika bado mlima upo.
Sasa unaweza ukachukulia hao watu wakirudi nyumbani, watu wanasema sio, unaona mlima bado upo, hizi imani nyingine.
Mlienda kuomba nini?
Lakini mtangazaji, nikwambie hivi, Biblia inaposema tukiomba kwa imani milima inaondoka, sio lugha ya nadharia hiyo.
Kwamba milima kweli inatoka kung'oka.
Yani sio kwamba kweli hicho kitu hakipo. Yesu alikuwa anamaanisha hivyo.
Mm.
Tafuta iko kitabu ukisome, ni kizuri sana. Mchungaji huwa anasema baada ya wiki 2 akaja mkandarasi. Alafu alipokuja akawaambia tunataka hiki kifusi hapa chote hiki cha huu mlima hii tuende tukajenge nini barabara.
Kwa mlima uling'oka.
Kwa hiyo baada ya wiki 2 mlima ukaondoka.
Lakini sio vile watu walivyokuwa wanategemea kwamba kweli mlima utanyenyuliwa utolewe.
Sio vile. Kwa hiyo the concept ni kwamba Mungu anajibu maombi katika muktadha ambao yeye anaona ni sahihi.
Mm. Ni sawa.
Lakini tusije tukafasiri maneno ya Mungu kusema ujue hapa Mungu alikuwa anamaanisha hivi jamani, sio kweli kwamba mlima unaondoka kweli.
Kwamba tunachukulia kweli mlima lazima unaondoka kweli.
Kwa hiyo na sisi tukaenda mlimani. Lakini hapo kwenye kwenda mlimani hapo watu waliotuona tukitoka nyumbani kwenda mlimani wakasema hiki ndio kituko cha wiki.
Ndio ile ya Nuhu waliokuwa wanasema waingieni safinani, mvua inanyesha, watu hawajawahi kuona mvua.
Hawajawahi kuona mvua. So unaona mambo yanapokuwa hapo.
Mm.
Kwa hiyo watu wakasema sawa, Mungu yupo, lakini kama kuna kituko cha wiki sasa ndio hiki hapa.
Utaona kituko.
Tulienda kuomba kwa imani. Ujue serikali ni mkono wa Mungu, ndivyo ambavyo maandiko matakatifu yanasema hivyo, lakini Mungu ni zaidi ya serikali, hasa pale ambapo mambo yanapotendeka, huenda kuna namna ambayo sio njema, sio nini.
Mm. Mhm. Mhm.
Lakini tulichoomba ni kwamba serikali tunaamini imemtendea haki, lakini sisi hatuna jicho la Mungu.
Mhm.
Kwa hiyo tukamwomba Mungu kwamba ikiwa huyu mtu ametenda hivi, wacha hukumu iendelee.
Mhm.
Lakini kama hakutenda within 2 weeks, tunaomba ufanye jambo, umwachie huru.
Mkaamua kumpa Mungu deadline.
Ujue Mungu ni rafiki yetu. Usimuombe Mungu kwa wasiwasi.
Mm.
Yaani ukizungumza na Mungu, zungumza naye kama rafiki kwamba Mungu tunakuomba, sisi ni wanadamu kweli, lakini tamanio letu Mungu ndani ya wiki 2 ili tujue ya kwamba hiki kitu kipo au hakipo.
Mhm. Baada ya muda fulani. Mhm. Au haki. Okay. Unajua wakati tunaongea hapa tunaweza kuwa tunatabasamu, lakini ingekuwa ndo kipindi kile sura zingekuwa za namna tofauti.
Ni kweli, ni kweli.
Yeah. Kwa hiyo ni kuonyesha vile ambavyo kuna muda Mungu huwaga anasema basi ngoja ni tikise kidogo tuone mmesimama wapi.
Nitikise kidogo nione kwamba mmesimama wapi.
Mungu hatujaribu, ni kweli, lakini anaruhusu kuona, je, kweli bado mtaendelea kusimama?
Bado mnasimama.
Mm-hmm. Na sana sana sio Mungu anayeleta majaribu, ni shetani si ndo anayeleta majaribu.
Ni kweli shetani ni mjaribu.
Mm-hmm. Mungu ana uhakika na sisi kwamba kuna wakati sawa, pamoja na misukosuko yote tunayopata, ila kuna muda ambao tukisimama tumesimama. Yaani anajivunia kwamba hawa ni watu wangu, unaona.
Tumesimama.
Sasa baada ya kuomba wiki mbili zikaisha, ikawaje?
Baada ya kuomba wiki 2 zikaisha. Lakini ujue kuna jambo hili mtangazaji, hebu niliseme, ni jambo la muhimu sana katika maisha. Tusiache kuwaombea watu.
Mm.
Sisi kama kanisa tusiache kuombea watu wanaopitia kwenye taabu.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Wewe kama mzazi ambaye unanisikiliza, usiache kuombea watoto wako.
Mm.
Ujue kuna jambo fulani yani linatia moyo, uko kwenye mazingira magumu, afu kuna mtu somewhere huko anakuombea kwamba Mungu huyu.
Mm. Mwingine anakuombea. Yeah.
Kwa hiyo ujue ninafikiri hivi tusingeomba ingekuwaje?
Ni kweli. Ila lakini pia hapo kwenye kuomba, kabla hujaendelea, ni vyema ukimwombea mtu umwambie au usimwambie. Kipi kizuri? Yaani umwambie mtu nimekuombea leo.
Utakavyoguswa na Roho wa Bwana.
Au muombee tu kimya kimya.
Yote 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 ni sawa.
Kimya kimya tu bakie.
Mungu atakavyokugusa.
Lakini kuna kafuraha fulani kanakuja mtu akikwambia nimekuombea leo.
Kuna furaha fulani kwamba nimekuombea kitu fulani.
Yes, unaona. Kwa hiyo mimi hata mimi huwaga wakati nasoma, hata ukiwa umesafiri kuna muda unasema ili jambo ni mtu amesali.
Ni mtu amesali.
Sisi kwetu kila mtu ana siku yake ya kuombewa.
Sawa. Na ujue inavyokuwa, kuna muda unakuta mambo yanaenda vizuri, unasema this is my intelligence, huu ni uwezo nilionao, kumbe kuna mtu huko bwana halali kwa ajili yako.
Uwepo nyumbani, usiwepo nyumbani. Yaani huwezi kujua kile ambacho lile ombi yule mtu aliyesema limekuepusha nini.
Kabisa linafanya, ni kweli.
Yeah.
Kwa hiyo maombi ni kitu cha muhimu. Ndio maana Mama Helen katika kitabu cha Pambano Kuu anasema hakuna mtu anayeweza kuwa salama within a hour bila maombi, hakuna.
Bila kusali. Ila tunasahau.
Tunasahau kama wanadamu, lakini hoja ni kwamba maombi ni jambo la muhimu. Na sasa kwa mfano kama huyu ambaye tulikuwa tunamwombea mtu ambaye hatuna mawasiliano naye. Kwa hiyo hajui ya kwamba kuna watu ambao kumbe wanapata shida.
Na wala
Kwa nini?
wananiombea.
Na ujue hili ndilo ambalo hata Yesu anatufanyia sasa hivi. Kwa sababu ujue kwa ufupi tuko gerezani na shetani kwa kweli anafanya kazi kubwa, lakini habari njema ni kwamba Yesu yuko mbinguni anatuombea.
Amina. Sasa tuendelee. Baada ya wiki mbili.
Kwa hiyo baada ya kuomba pale tukatoka mlimani kurudi nyumbani. Lakini nikuambie tu kweli, ile kutoka mlimani kurudi nyumbani kungekuwa na njia ambayo watu hawakuoni, huenda tungepita kabisa, kwa sababu yani watu wanasema sawa, watu tuombe jamani, lakini sio kitu cha namna hii.
Kwa hiyo mlitaka mjifiche watu wasione kwamba mmetoka mlimani.
Kwa hiyo yani ujue kwa ufupi ni kwamba watu wanaona hawa ni watu wenye dini wapumbavu.
Yaani dini yenu imepitiliza.
Yani imepitiliza, mnatafasiri maandiko katika namna ambayo sio hii, yani hiyo sio jamani, hiyo.
Literally, yani neno kwa neno.
Kwa hiyo yani hata ile watu wakiwaona mnarudi wanasema mnaona wale wanataka kuombea mtu ambaye
Kwa kweli la ajabu.
kwa hiyo in fact lilikuwa ni jambo ambalo sio la kawaida, sio la kawaida. Na wakati ule nakumbuka baada ya maombi yale mimi niliondoka nikaenda Chome Sekondari kwa kidato cha 5 shuleni kule, bado nilikuwa bado ni mdogo. Kwa hiyo nikaenda kule, lakini nilivyoenda kule wiki ya kwanza, wiki ya pili ilipoisha, baba alinipigia simu ya kwamba yule mtu ameachiwa huru.
Amen.
Imekuwaje mimi sijui. Ujue yule kipofu Yesu alipomponya akaona, anamwambia mimi sijui, mimi sijui, ninachojua ya kwamba sasa ninafanya nini?
Umeonaje? Mimi sijui. Nilikuwa kipofu, mimi najua nimeona. Ninaona.
Ninaona. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba maombi yana nguvu. Maombi yana nguvu zisizo za kawaida, na Mungu anafanya haki.
Mlishawahi kwenda kutoa sadaka kwa Mungu tangu kipindi hicho au hata yeye mwenyewe kwamba Mungu, kwa maombi ya ndugu zangu natoa shukrani yangu hii hapa?
Baada ya lile jambo hatukunyamaza kwa kweli. Alivyotoka walikuja na familia yake yote kule nyumbani. Tukawa na sabato ya kutoa sadaka kumshukuru Mungu kwa ajili ya jambo hilo.
Amina. Hiyo inanikumbusha kile wakati tunaongea ukanikumbusha kisa cha Petro kwamba na yeye aliombewa na kanisa, malaika akaenda akafungua
Aliombewa na kanisa kabisa. Tena yuko. Kwa hiyo kanisa likiomba mbingu inashuka.
nyumba kwa na kanisa sio lazima iwe jengo.
Hiyo ndio point. Iwe ile community ya kanisa. Wewe kama wewe, yani ukiomba kwa ajili ya mtu fulani, Mungu anafanya jambo.
Hicho kinanikumbusha lesoni ya robo hii, nadhani juma lililopita.
Naam. Ya Waefeso hii.
Yes. Kuna siku alikuwa anaongelea kuhusu kanisa, kwamba kanisa ni hekalu, kanisa ni jengo, kanisa ni watu na kanisa ni bibi harusi.
Kanisa ni hekalu, sawa. Lakini pia akasema pale kanisa ni jeshi pia. Alitoa maana kama nne hivi, ndio.
Yes, ni jeshi, alitoa 4. Sasa ukisema kwamba kanisa, usawa kuna kanisa jengo, lakini pia haliwezi kuwa jengo peke yake.
Sawa.
Likiwa jengo, sema lile ni jengo la kanisa.
Sawa, lile ni jengo la kanisa, ndio sehemu ya ibada.
Unaona? Lakini sasa pale watu wanapokusanyika, popote pale watu wanapokusanyika. Hususani kwenye Biblia, na hii kipindi cha Paulo watu walikusanyika pembezoni chini ya mti wakawa wanasali, kwa ni yes, yeah.
Chini ya mti, ikawa ni kanisa wanasali pale.
Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine mlioenda wale watu 8 kama Nuhu na familia yake Kwenye safina, ilikuwa ni kanisa tayari.
Ilikuwa ni kanisa, ndio, ilikuwa ni kanisa tayari. Sawa, ni kweli.
Na maombi yenu Mungu aliyasikia naye akayajibu.
Mungu aliyasikia. Ujue Mungu anasema walipo wawili watatu kwa ajili yangu, mimi nipo kati yao.
Amina, amina.
Mimi nipo kati yao. Kwa hiyo, yani wanadamu hatupaswi kujisikia kwamba tuko wenyewe. Tuko na muumbaji wetu. Na ujue katika mambo ya namna hiyo ndio maana Daudi anasema ya kwamba Bwana ni mchungaji wangu. Ujue mpaka Daudi akisema Bwana ni mchungaji wangu, amepitia mambo magumu ambayo sio ya kawaida, lakini katika hayo mambo ambayo anayapitia bado Mungu ndio anasema sasa, lakini kweli the Lord is my shepherd.
Mengi. Yeah. Isingekuwa Mungu hapa.
Bwana ni mchungaji wangu. Anasema mimi sitapungukiwa na kitu chochote, sitapungukiwa. Kwa hiyo mimi imani niliyo nayo ni kwamba Bwana ni mchungaji wetu. Ndio maana pia hata Daudi anasema nitayainua macho yangu katika milima, msaada wangu utatoka wapi?
Amina. Yeah.
Anasema msaada wangu upo katika Bwana. Kwa hiyo hata kama tunapitia vifungo vya namna gani, bado Mungu yupo.
Amina. Amina. Na hiyo ukiongelea hapo inanipa taswira ya furaha aliyokuwa nayo baba yako mkubwa siku anaambiwa uko huru kurudi nyumbani.
Aha. Alo, ujue hiyo furaha, ujue kuna furaha ambayo ni measureless, yani huwezi kuipima. Ni furaha ambayo haikuwa ya kawaida. Na sasa unaweza ukafikiria mtu yuko ndani amefungwa, alafu anatoka, alafu anakutana na kisa cha namna hiyo kwamba watu fulani walikuombea, watu fulani walifanya na ni watu ambao, lakini jamani, watu wanapoomba kumbe Mungu anasikia.
Isingekuwa hivi. Na ni ushuhuda, sio familia kusema, ni watu, jamii ndo.
Ona sasa ujue Mungu yupo. Ndio maana yani inapaswa tuombe. Yule mtu alikuwa na furaha ambayo haikuwa ya kawaida baada ya kutoka, lakini pia furaha yake ilizidi hasa aliposikia kwamba kuna watu ambao walikesha na kuomba kwa ajili yake.
Ina uinjilisti huo mliofanya kwa kupitia kisa cha baba yako mkubwa, kulikuwa na haja yoyote tena ya kwenda kusimama kuhubiria watu kwamba Yesu anawapenda, Mungu anasikia maombi, kuomba ni hivi, ama ile kitendo cha nyie kuomba ndani ya wiki mbili likajibiwa?
Ujue kuna kitu ambacho nimejifunza. Kuna situation zingine ambazo watu wanakukataa, wewe unasema hawakuelewi, ila baadaye Mungu mwenyewe anasema. Kwa sababu ujue pale sasa hapakuwa na haja ya watu fulani kuja kusema ya kwamba lakini si mmeona tumeomba.
Okay.
Yani jambo lenyewe sasa liko wazi ya kwamba lakini Mungu yupo na Mungu anasikia watu wanapomuomba.
Linajulikana na limeonekana, yes. Wisley, nimebarikiwa sana na hiki kisa binafsi. Kuna mtu mwingine ambaye huenda anapitia kitu hicho hicho, yes, na huenda yeye hana ile familia kama ilivyokuwa kwa baba yako mkubwa, kwamba lile joto la kuombewa, kwamba ndugu sasa wanakusanyika wamuombee, au hata kama yupo, yes, hajui hiyo biashara, yule mtu ni kitu gani?
Anapitia hali za namna hiyo, ndio. Sawa. Au haamini hata kama kuna Mungu, hajui hayo mambo ya kwamba ndio
Yani sijui nikuelezeje, unamsaidiaje huyo mtu aelewe kwamba jamani, hata kama hauamini ili swala, au labda ameomba mara nyingi sana, lakini miaka tuseme kama kuna kisa kingine hapa cha mama ambaye walikaa miaka 11 hawaja.
tunamsaidiaje? Mara nyingi sana. Bila mtoto.
Sasa imagine miaka 11 ya ndoa bila mtoto.
Na bila mtoto.
Mtu wa hivyo kuomba miaka 11 consecutively, kila siku 11.
Consistency miaka 11.
Mtu wa hivyo ingekuwa kuvunjika moyo, angekuwa alishavunjika zamani sana.
Moyo angekuwa ameshavunjika moyo.
Sasa kuna mwingine hana hiyo bahati ya kuendelea kuomba, kuendelea kuomba, kuendelea kuomba. Ni kitu gani unamshauri leo?
Ujue hili ni dogo. Yaani hilo jambo la namna hiyo ambayo tunasema ni dogo. Jana nilikuwa ninafikiri Yesu tu alipokufa pale msalabani, yani kutekeleza ule mpango wa kumwokoa mwanadamu, mpaka sasa hivi hapa zaidi ya miaka 2000 imeisha. Yaani bado tu ni mpango wa kwamba huyu mwanadamu miaka 2000 toka Yesu afe mpaka leo, na mpaka sasa hivi hapa anaomba kwa ajili yetu.
Bado unaendelea. Lakini ndugu yangu Yesu ana uvumilivu kuliko hata sisi.
Kwa hiyo tusichoke kuomba, haijalishi ya kwamba unapitia mazingira gani, kwa muda gani sasa, Bado tujue ya kwamba Mungu anatusikia na tunapaswa kuomba.
Mm.
Na ujue sio kwamba tu watu wanapitia vifungo hivi vya magereza.
Mhm. Mm.
Kuna watu wanapitia vifungo vya dhambi, kuna watu wanapitia vifungo vya mahusiano, kuna watu wanapitia kifungo cha kitu fulani, kuna watu ambao wanapitia yani hali fulani ambayo wanaona ujue kifungo ni kitu ambacho kinakusumbua, hakiko vizuri, hakikupi amani.
Mm. Mhm. Ha, hakupi amani.
Huyu ni mtu ambaye anafanya biashara inakufa kila siku, kila akianzisha mahusiano yanakufa, akizaa watoto wanakufa.
Mm.
Hicho kinakuwa ni kifungo ambacho kinamsumbua.
Ni kifungo chake. Mhm.
Unakuta kwamba mtu akianzisha kilimo havuni, ni shida ambayo anafanya nini, au unakuta hana amani na ndugu zake, ni kifungo hicho ambacho anakipitia.
Mhm.
Lakini habari njema ni kwamba vifungo hivi tunavyovipeleka kwa Yesu, haijalishi ni kwa muda gani, yeye ni mwingi wa rehema, yeye anatupenda.
Mhm.
Na ndio maana Isaya anasema ya kwamba nimetumwa na Bwana.
Mm.
Ametumwa kufanya nini? Kuwatangazia waliofungwa kufunguliwa kwao, kuwatangazia walioteswa amani tena.
Mm.
Kwa hiyo Yesu anatangaza amani.
Mhm. Amina, amina. Wisley, nashukuru sana kuja leo.
Asante sana.
Waga mara nyingi mtu akisikia mkono wa Bwana anaweza akadhani ni lazima kuhuzunika, sijui. Hiyo ipo kwamba kuna kisa ambacho mtu akikitoa
Ni kweli kinamchoma.
kinakuchoma mpaka wewe, yes. Lakini ikija kwenye swala kama hili pia kwamba ni kisa kinachoma, lakini kwa sababu tumekiongelea baada ya ile kuhuzunika, sasa huwezi kuhuzunika tena.
Baada ya hilo jambo, miaka sasa imepita, mtu anaweza asielewe. Lakini ukitaka ulivae uhalisia wa hilo, ashumu ni babako naambiwa amefungwa miaka 30, mama au wewe mwenyewe, mtoto, nani, halibebeki.
Ni ngumu sana kuelewa. Yaani ngumu, kwanza ni ngumu sana kulikubali.
Yani huu ni mzigo ambao haubebeki mikononi.
Ukianza kufikiria hapa maisha yanaendaje bila
Hey. Kwa hiyo basi ninamuhimidi Bwana kwa sababu tunapomuomba anasikia.
anasikia. Wisley, asante, tukatie huko.
Basi tuombe. Mungu wa mbinguni, asante kwa maana wewe unatupenda. Wakati huu ninamwombea mtu ambaye amefungwa kwa kifungo fulani. Huenda ni kifungo halisi, huenda ni kifungo cha ugonjwa, huenda ni kifungo cha mambo mbalimbali, cha magomvi na nini. Kama ulivyofanya kwa rafiki zetu walioandikwa katika maandiko matakatifu, lakini kwa ndugu ambao tunawaona macho, ninakuita Mungu wa mbinguni, mpatie amani mtu anayesikiliza ushuhuda huu sasa. Mimi najua ya kwamba wewe ni Mungu ambaye sikio lako sio zito na unasikia tunapokuomba. Tupatie nafasi nyingine tena ya kusikia habari zako katika jina lake Yesu. Amen.
Amina. Wisley, asante sana.
Asante sana, ubarikiwe.
Mungu akubariki pia.
Amen.
Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, hadi kufikia hapo kipindi cha Mkono wa Bwana hakina la ziada kwa siku ya leo. Umesikia alichosema Wisley kwa niaba ya baba yake mkubwa, lakini pia ni kisa ambacho kinagusa watu wengi kwa ukubwa katika ulimwengu wetu wa sasa. Ulikuwa nami Rebecca Dennis kama mtangazaji wako, nikiwa naye Wisley Sadick ambaye alikuwa mgeni wetu siku ya leo. Hadi siku nyingine, kwa heri.